Inabidi mwanamke uvae chupi nzuri. Mwanamke akishazoea ile hali, basi muda wote akikaa ndo kunawasha. Anatamani yale mambo ayafanye tu. Hali tena kanikune. Wakiwa na wake zao wanataka mwanamke kwa siku bao hata 4 au 5. Mke wangu amefanya hivi, je, umetosheka? Ah, mimi bado. Mimi kama niliona kwenye simu staili fulani.
Usisahau kusubscribe, like na comment.
Ndugu watazamaji, habari za saizi? Karibu Tamtam TV. Kwa jina naitwa Sikuzana Rashidi, mtoto wa Kingoni kutoka Songea Mabatini. Mada ya leo nazungumzia wanawake kutoka nje ya ndoa au mchepuko. Wanaume wengi wanalalamika kuwa wake zao wanatoka nje ya ndoa. Nataka nizungumzie hilo. Nataka niwafundishe wanaume wafanye fanyeje ili wake zao wasitoke mchepuko au nje ya ndoa. Wanaume walikopo wengi kwa sasa hao ni wanawake wengi. Mwanamke hana uhuru kwa mume wake. Wanaume walikopo wengi ni wakali sana kwa wake zao. Hadi mwanamke anashinda kupata ule uhuru wa kujieleza jinsi anavyojisikia kwa mume wake. Sasa nataka niwaambie wanaume ambao mnaonisikiliza Tanzania, mfanyeje ili wake zenu wasitoke mchepuko au nje ya ndoa? Mwanamume inabidi uwe mpole kwa mkeo. Mpole kivipi? Mwanamke anataka kukuambia, bwana mume wangu, mimi nataka kitu fulani, au nataka unifanyie hivi. Wanawake tuna maumbile yetu yalivyo. Kila mmoja na jinsi hamu yake ilipo. Na kila mmoja jinsi utapomtekenya ndio anapojisikia hamu ya kufanya kile tendo la ndoa. Lakini wanaume wengi wa sasa wakisharudi wanataka ile vuluvulu tayari, wakishamaliza ile haja yao, basi mwanamke anamwacha bado yupo hewani na bado ana hamu. Lakini ile kuongea anaogopa. Lakini naomba baba, wape wake zenu uhuru ambao pale wewe umeshamaliza haja zako, mpe uhuru mwanamke wa kuongea. Je, mke wangu upo tayari? Mwanamke atakuwa huru hata bado. Mimi naitaka unifanyie hivi. Sasa kuna staili nyingi. Bwana mume wangu mimi nataka tuende kwenye kochi. Mume wangu mimi nataka sasa ni kwenye stulu. Umeona? Au kwenye kiti. Kuna mbinu nyingi. Kuna staili nyingi kwa sasa. Lakini wanaume wa saizi, wanawake akisema hivi utasikia, ulishampata Ali wewe. Ulishampata Asumani. Sivyo hivyo. Ndio kwa maana wanawake wengi wanaona hawajatosheleza ndani ya ndoa. Wanatoka wanaenda wapi? Nje. Lakini kule nje sio wanaenda kwa kupenda, hapana. Bado hawajatosheleka. Unaona? Kwa hiyo baba, kweni muwe yani ile msiwe na hasira, yani mpe mke wako uhuru wa kukuambia kile kitu ambacho anakitaka ndani ya ndoa. Ndoa nyingi zinaharibika wanaume kukosa maarifa. Wanaume ni wakali, imekuwa mbogo mbogo mbogo. Kwa maana mwanamke anataka ngoja nifanye ninavyojua mimi. Tayari cha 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 tayari umeshamaliza, umemaliza haja zako, umelala chali. Hata ile akikutikisa hivi anaogopa. Unajua watu wengine hata ile baba akitoka tu akifungua tu mlango anaogopa, baba huyo kaingia. Sivyo hivyo. Mmeshapendana, mmefika kanisani, mmefunga ndoa, wengine hawajafunga ndoa. Lakini hii mmependana. Sasa ni kama mlikuwa mjapendana, msingeoana wala msingekaa sehemu moja. Basi mpe mke wako uhuru wa kusema mimi nataka ukinitekenya hapa nitapata raha. Au ukinifanya masikioni au nitafanya sehemu yoyote ambayo utamgusa ambaye atajisikia haki ya kuwa na wewe au haja yake inatoka, saizi nishapata mwamko. Umeelewa? Lakini wanaume wengi nyinyi ni wakali. Basi jitahidini kuwa huru kwa wake zenu. Wacheni wanawake wawe huru. Lakini mkiendelea na mwenendo huo wa kufanya umetoka kazini basi mtu kalala mara ndio hivyo ya huku ya huku, basi inakuwa ni shida. Mwanamke bado anakuwa na hamu. Msitegemee wanawake wengi wanatoka nje kusema eti malaya. Hapana, sio malaya. Sisi wanawake tuna maumbile tofauti tofauti. Hata jinsia za wanaume ni tofauti na wanawake. Ndio kwa maana wanaume wengine wembamba wanapenda mabonge, na kuna wengine mabonge wanapenda. Yaani kila mmoja na jinsi yake Mungu alivyomuumba, na jinsia za wanaume zipo tofauti. Nyinyi najua nikiongea hivi mnahisi mnanielewa. Basi jitahidini wake zenu kuwaweka sehemu ambayo ilikuwa sahihi, yani sahihi. Mke wangu amefanya hivi, je, umetosheka? Ah, mimi bado. Mimi kama niliona kwenye simu staili fulani, basi tufanye hivi mume wangu.
Basi mke wako sidhani kama anatoka nje ya ndoa, lakini wanawake wengi ni waoga. Anajua kabisa nikimwambia mume wangu mimi leo nataka staili fulani, sidhani kama mwanamume unaweza ukamuelewa mume wako, mke wako, sidhani. Lazima utamwambia tu wewe umetoka nje, uliona wapi hii staili? Sasa ni daktari, kuwa muwazi kwa mkeo, kuwa muwazi kwa mume wako, mambo yataenda vizuri. Ndugu watazamaji, naenda mada ya pili. Kwa hao wanaume bado. Wanaume wengi saizi wana tabia mbaya. Tabia mbaya kivipi? Mwanaume akishatoka kazini anachojua yeye kuacha tu pesa mezani. Hajui mke wangu leo anahitaji gani? Wanawake tuna mahitaji mengi sana. Kuna chupi, inabidi mwanamke uvae chupi nzuri. Inabidi uvae sidiria nzuri. Inabidi usuke nywele nzuri. Wanawake tuna vikorokoro vingi, lipstick, wanja, nini nini, eleni. Yaani mambo ni mengi. Lakini mwanamume katoka zake huko haraka haraka asubuhi, kalala, kaamka, kaacha 5,000 sijui mezani hiyo. Ujui mke wako yupoje? Ujui mke wako yani yupo, yani hata mwenyewe kwanza kumtoa hata kwa rafiki yako unaona aibu. Ndio hiyo inasababisha wanawake watoke nje ya ndoa. Umeelewa? Mwanamume inabidi ujue mke wako anahitaji nini. Mke wako afanye fanyeje apendeze. Hata wewe ukitoka naye, leo nimetoka na mke wangu bwana. Nani kakaangu? Mke wangu huyu bwana. Hata kujitambulisha mwenyewe unajisikia raha. Lakini wanaume wengi saa hizi unatembea na mke wake, yeye ndio mnaondoka hivi. Mke wako yuko wapi? Yani cha hivi, yani sio huyu, cha hivi yani. Unaweka kisigino yani kwa nyuma, yani si hilo. Haitakiwi hivyo. Wewe mke wako umeshampenda, mpende. Basi mpe mahitaji ambayo anayataka. Ndio kwa maana inasababisha mwanamke atoke nje ya ndoa. Anawaza, mbona mama Ali pale anapendeza? Mbona mama Ali pale anavaa nguo nzuri? Wewe una mwanamume ulivyomuoa mkeo unashinda kumpendezesha. Sidhani kama ulimkuta katika hali ya uchafu ungemchukua wewe au ungempenda, usingempenda. Lakini ulimpenda yupo smart, kapendeza, mzuri, ndio kwa maana ukampenda, ukamuoa. Lakini basi ukishaoa ukimweka ndani ya nyumba basi umfuatilie, unachojua wewe kumzalisha, wewe kuacha kimia mbili chako chakula hapo mezani, basi hujui mke wangu anahitaji nini. Wewe unafikiri mwanamke kinachoendelea ni nini? Sio zaidi ya kutoka nje ya ndoa. Maana akitoka hapa akienda kwa Ali tayari amemaliza. Yaani kwa anaenda kufanyia shida, nipate pesa, nikizi mahitaji yangu. Kama hivi mimi naitwa Majensi. Majensi au Majeni. Mbona leo kavaa mawani yale mazuri sana. Ngoja mimi niende mchepuko na mimi kanunue mawani. Au Majeni mbona kashuka leo hivi vingi? Ngoja mimi niende hivi mchepuko nikafanya hivi. Lakini haipendezi wanaume. Niangalie mimi jinsi nilivyo. Mume wangu ananijali, ananipenda, ananiheshimu. Kwanza asubuhi kama anauliza mke wangu unataka nini? Leo utavaa vazi gani? Kuna ile kukosa ipo. Sio kila siku utakuwa na hela, hapana. Lakini basi ukibahatika kupata pesa, basi mpe mkeo aende shopping hata kwa miezi mitatu akienda mara moja sio mbaya. Lakini wanaume hampo hivyo, ndio mnasababisha sababu kubwa wanawake watoke nje ya ndoa. Anaenda kule kwa shida, sio kwa kupenda, kwa shida. Ngoja niende labda nitapata 200 itanikizi, nitanunua labda kieleni. Mbona yule kavaa kiatu kizuri? Ngoja na mimi niende labda nitapata kiatu kizuri. Basi wanaume mjifunze, jirekebisheni kuishi na wanawake zenu. Lakini basi wewe ndio kichwa cha familia, basi ni shida, ni shida, ni shida. Hey, mbona umeelekea ugali na maharage? Atakuwa hiyo ugali na nyama umeacha 200 wewe. Mbona ujisikie aibu? Ndugu watazamaji, wanaume popote mlipo, naomba mnisikie. Jitahidi kujirekebisha kwa wake zenu. Sio maisha. Sio wanawake wote ni malaya, hapana, sio malaya. Nyinyi ndio mnasababisha wanawake watoke nje ya ndoa waende mchepuko. Sidhani mwanamke mwenye akili zake ipo ndani ya ndoa akaweza kwenda mchepuko, hamna kitu kama hicho. Lakini nyinyi wanaume mnasababisha wake zenu waende nje ya ndoa. Lakini mkijitahidi kuongea, mkijitahidi kufanya hiki ambacho nawaambia, angalieni ndoa zenu jinsi zitavyokuwa nzuri. Sidhani, yani watu mtavotokea tu ile mke wako anatoka ndani atakimbia. Mume wangu kaja. Sijui nini na nini. Nini na nini. Hata yeye kwa hali akimtongoza kwa sababu niende kwa hali. Mbona nitakuwa namwaibisha mume wangu? Anatulia na wewe. Basi ndugu watazamaji, jitahidi kujirekebisha watu yani nyinyi wa baba, watu mliooa, sio wa baba hata wakaka wengine wameshaoa. Jitahidi basi kujirekebisha. Wa baba ambao mnanitazama, na hoja nyingine tena kuhusu nyinyi wa baba. Angalia huyu rafiki mimi atanifaa, huyu rafiki anifai.
Utamwona asubuhi asubuhi hata kitanda hujatandika, hata mswaki hujapiga, bado unamwandalia mume wako, ngo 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 kaingia. Baba fulani, baba fulani, toka tukanywe bia hapo. Asubuhi mwanaume. Wanaume ndo na ambayo nawaongelea, naomba mnisikilize. Mama bado hajakuweka sawa. Rafiki yako ashatoka huko tayari kashakunywa gongo sijui bia nini, haya ngongo ngo, baba fulani, baba hali sijui nini, ha? Twende sehemu fulani. Wa baba mnaharibikiwa. Wa baba mnaharibu ndoa zenu kwa mikono yenu. Haya mkifika pale baa mnaanza, umemwona yule? Ha, yule ndo mwanamke bwana. Ha, umemwona yule? Yule sijui nini. Sasa ukishampata huyo wa nje, basi wewe mke wako ndo umemsahau, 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 umemsahau. Angalia na mashoga ambao yani marafiki wa kutembea nao. Sio marafiki wote ni wema, marafiki wengine sio wema kwako wewe. Wanakuharibia ndoa yako. Angalia huyu rafiki mimi atanifaa, huyu rafiki hanifai. Na kuna rafiki mwingine, yule rafiki yupo special kwa kuharibia wewe maisha yako. Mtu umetoka nyumbani ndio umeshaacha 500, umeenda baa unatumia zaidi ya 50,000, 100,000, 200,000. Mke wako nyumbani umemwachia shilingi ngapi? Ni jambo la kujiuliza wanaume. Pale atakudanganya basi Bamedi kashakufungulia. Sio Bamedi, sio kusema Bamedi naangalia vibaya. Hapana, nawapenda. Sio Bamedi wote ambao wanafanya kazi hizo wanafanya ushenzi kama huo, hapana. Nawapenda mabamedi wote kwa ajili ni kazi, mkono unaenda kinywani. Mnisamee kwa hilo, sijaongelea kwa ubaya. Lakini wababa wengi wanadanganyika, wanasahau hadi wake zao nyumbani. Haya, sijui nani, yule dada umemwona? Haya, yule ndo mzuri. Haya, yani ile akiba tolio na yule wa nje lazima atakulagai lagai wewe, mzigo wote utamwachia. Nitegemee ukifika nyumbani wewe mkeo atakufikirieje? Ndio hayo unaweza kumwambia kumwachia 200. Ni rafiki yako hapo kakudanganya. Usitegemee kama mwanamume bado anabaki na mwanamke atabaki na wewe, hapana. Hawezi kubaki na wewe kabisa. Lazima ataenda na yeye huko nje akakae, akafly, kama atapata na yeye bia au soda akaja akafly, akifika nyumbani hana time na wewe. Ndugu watazamaji, nataka nimalizie kwa hoja hii. Wanaume ndani ya ndoa. Kuna wanaume wengi wasafiri, wanatoka nchi mbalimbali. Wakiwa na wake zao wanataka mwanamke kwa siku bao hata 4 au 5. Hamna mapumziko. Wakikaa wiki nyumbani kwake, basi ni mwanamke ni shida, ni shida, hata kupitisha maji shida. Kuna waka moto hatari. Wanaume naomba mnisikilize. Nyinyi ndio mnasababisha wanawake watoke nje ya ndoa. Wewe niambie, hivi umesha nani mke wako zaidi ya mara 5 au mara 6 kwa wiki ulipokaa pale nyumbani zaidi ya mara 7, yani kwa wiki tu, yani sielewi, yani ni vuluvulu. Yaani mke wako hata uikae, yani hata anataka feni mpulizie, yani kupata ubaridi, maumivu anayopata. Je, tegemea ukisafiri mke wako atapata usalama hapa nyumbani? Si lazima kutamuasha. Atajua mke wangu sasa safiri kashanizoesha. Kwa siku sex mara 4 mara 5. Basi na mimi ngoja niende kwa hali tena kanikune. Basi jaribu kukaa na wake zenu, wale watu ambao wanasafiri nchi mbalimbali, magari nini. Jitahidi kukaa na wake zenu. Sawa, tukatai. Hata kwa wiki mnaweza mkajipangia wenyewe mfanye mara ngapi. Sio ile mnafanya hadi mnapitiliza. Wanawake si ni viumbe dhaifu. Mwanamke akishazoea ile hali basi muda wote akikaa kunawasha. Anatamani yale mambo ayafanye tu, ayafanye tu. Atakupigia simu, mume wangu bwana uko wapi? Unarudi lini? Utaambia bwana mke wangu nivumilia, narudi wiki ijayo. Usitegemee kama mke wako atakuvumilia. Lazima ataenda mchepuko. Hiyo yote umesababisha wewe. Wewe mke wako unataka umsugue paka. Sawa, hatukatai kumkizi mkeo, hatukatai, lakini kidogo uwe na kiasi. Na kile kiasi kutakusaidia wewe mkeo asichepuke. Mkeo atulie na wewe. Lakini pale unapokuwa kila wakati basi umerudi kila wakati, na mwanamke bado anakuwa na hamu. Jana bwana, ngoja na leo nifanye kitu fulani. Anarudia kile kitu, anatoka nje ya ndoa anakusaliti. Hiyo umesababisha wewe. Lakini ukijitahidi mkeo kumweka katika hali ile ya kawaida, sidhani kama anatoka nje ya ndoa, hakipo kitu kama hicho. Basi wanaume watazamaji, naomba mkiangalie kwa kitu. Sex kila wakati sio nzuri. Lazima uangalie na wewe jinsi gani unaishi. Kazi zako za kusafiri, basi uwe na kipimo kwa mkeo. Mkeo akishazoea ile hali, anajua mbona mume wangu ashanizoesha. Nikifanya leo naweza kata wiki. Najua mume wangu atarudi, tutaendelea kufanya. Basi Ndugu watazamaji wa Tamtam TV, basi naona mmenisikiliza sana kipindi chetu cha leo. Naomba mjirekebishe wanaume ili wake zenu wasitoke nje ya ndoa. Nadhani mkifuatilia hiki kipindi cha Tamtam TV, sidhani kama wake zenu wataenda mchepuko. Hapana. Karibuni sana kwa kipindi chetu cha Tamtam TV na wakaribisha kwa jina tena, naitwa Sikuzana Rashidi Tindwa, ni mwenyeji wa Songea. Ukifika Mabatini karibu na msikiti wa mkoa unanipata.
Usisahau kusubscribe, like na comment.